Habari ya mavuno. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Na natamani tufundishane kidogo, tuingie darasani. Bwana sifiwe. Natamani kabla kukuhubiria, hebu tuingie darasani tujifunze. Kitabu cha Mwanzo tulichosoma, tumesoma habari ya Nuhu na safina. Lakini mavuno ambayo ni majira yaliyokuja kwetu, nyakati za mavuno, jambo la kwanza ambalo natamani tuliangalie, mavuno ni nini? Bwana asifiwe. Wengi tunajua tafsiri ya mavuno, hakuna ambaye hajui maana ya mavuno, hayupo. Wengi, 99% tunafahamu habari ya mavuno ni nini. Lakini la kwanza, kabla kwenda kwenye mavuno unayotafakari kwenye kichwa, hebu nikuingize kidogo kwenye habari nyingine ya mavuno. Mavuno kwa mwanadamu kiroho, kwa Mungu wetu, Mungu wetu ni Bwana wa mavuno. Kwa nini Mungu ni Bwana wa mavuno? Kwa sababu maisha tuliyopewa wanadamu hapa duniani sio ya umilele, japo umilele upo. Maisha yetu yana kikomo. Kwa nini yana kikomo? Kwa sababu kuna Bwana wa mavuno. Ila tofauti ya Bwana wa mavuno na mavuno tunayojua sisi, Bwana wa mavuno huyu ambaye ni Yesu Kristo, akitaka kuvuna hana nyakati wala majira, ila akiamua kuvuna anavuna. Akiamua kumpumzisha aliyempa kuishi duniani hana nyakati, ni asubuhi, ni mchana, ni jioni, hana nyakati, ila yeye ni Bwana wa mavuno. Sasa kwa sababu hana nyakati, mimi na wewe tunatakiwa kujiandaa, kwa sababu sijui mimi ni zamu yangu lini ya kuvunwa, tukisubiri ule umilele. Kwa hiyo yeye ni Bwana wa mavuno. Hiyo namba moja. Sasa tuingie kwenye namba mbili ambayo ni B yake, mavuno ambayo sisi wanadamu ndiyo tunafahamu habari ya mavuno, ambayo ndio kama majira tulionayo Kwembe kwa habari ya mavuno. Mavuno yetu sasa wanadamu, tuache kwa Bwana wa mavuno, twende kwenye mavuno yenyewe ya uhalisia wetu wa maisha. Mavuno ni nini? Mavuno ni faida baada ya kuwekeza. Mavuno ni faida baada ya kuwekeza. Kwa Kiswahili kingine, kama hakuna uwekezaji, hakuna mavuno. Unavunaje wakati hujawekeza? Unavunaje wakati hujapanda? Kwa hiyo ni faida baada ya kupanda, ni faida baada ya kuwekeza. Japo sasa Mwinji, hapa ndiko kuna swali gumu na kuna kitete cha maisha tulio nayo wa Kristo leo, na hapo usikilize kwa makini. Tumekuja kwenye kipindi cha injili ya kisasa Ambayo manabii na mitume, wainjilisti, wachungaji na majina wanayojiita makuhani wamekuja na injili ambayo ina mavuno pasipo kuwekeza. Hello? Manabii hao, mitume hao, watumishi hao wanahitaji mavuno lakini pasipo kuwekeza. Kwa nini pasipo kuwekeza? Wamekuwa na mafundisho ambayo hayawasaidii Wakristo kwenda kupambana na maisha, kwenda kuwekeza wapate faida walete kanisani, ila wanataka wavune walichokikuta mpaka kuache mtupu, watafute mwingine.
Amen.
Kwa nini? Mimi nimeokoka, lakini kuna watu waliokoka kuliko Yesu. Mwinchi hata wewe sitakuelewa. Nikisikia umetangaza mkesha, mama, Mungu akubariki. Lakini hata wewe mwinchi sitakuelewa. Nikisikia kwenye daftari la matangazo ya kwamba tutakuwa na semina ya siku 40 Kwembe KKKT, na semina itaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wakati huo huo unatupiga semina, wakati huo huo unatuhitaji mavuno. Hayo mavuno tunayatoa wapi wakati mavuno ni faida baada ya kuwekeza? Wakati kidogo darasa, tuko darasani tunaelewana kidogo. Wakati mama Mwakipesile yuko kwenye bonde la mchicha pale, anapanda mchicha wake, anapanda matembele yake. Tukipita na magari yetu mama anaomba fungu tatu, kaweka genge lake pale. Kuna mtu anapita asubuhi amebeba Biblia kubwa kuliko ile ya Petro, anakanyaga naenda hapo Kimara Temboni asubuhi saa 2 asubuhi, anarudi saa 12 jioni, kagiza kama ingia, hata ajue anaenda kula wapi. Anapita kwa mama Mwakipesile anamwambia, nipe hata kafungu kamoja katembele nikawapikie wanangu. Huu ni uvivu unaohitaji kiboko, na kiboko ni kunyimwa na kupewa shamba kalime, kwa sababu utakula uliko panda. Waswahili wana kausemi kao mjini, sio kazuri sana. Wanasema utakula ulikopeleka
Mboga. Kupeleka mboga.
Sasa wewe kama mboga yako umepeleka matembele matatu si mangapi huko, alafu wenzio wanahangaika hapa, unakuja kula vya watu waliopanda. Haiwezekani. Ni kwa nini? Tunawatengeneza Wakristo, tunatengeneza taifa la watu wavivu ambao wanashindwa kutumia akili tuliyopewa. Wanahisi kwenye kila kitu wanatumia maombi, wanahisi yakifika maombi, yakifika mavuno ni maombi, ukifika kwenda kwenye mtihani ni maombi, wakifika kulima shamba ni maombi. Maombi hayalimi, maombi yanabariki. Kulima tunahitaji nguvu tulizopewa na Jehova, tunaingia shambani. Haleluya! Nataka niwaone washindi ambao wanasema, oh, ikifika saa 12 ninaingia shambani na nguvu zangu. Ikifika saa 12 jioni, oh, kwenye madhabahu ya Bwana naenda kuliatamia shamba langu, naenda kuliatamia shamba. Nikivuna nina cha kupeleka madhabahuni. Kwa nini? Mavuno ni faida baada ya kuwekeza. Hebu muulize jirani yako, wewe umewekeza wapi?